Walioshutumiwa au swala ambalo kwanza mimi najiuliza, unataka yani ile barua rasmi?
Tusome kwanza barua ile.
Okay. Labda tuisome kama inawezekana kweli, kama unajua kuna wengine wako hawapo kwenye hizi social media, hawajui kinachoendelea na nini.
Kwa mfano mwenyewe sijaipata barua hiyo.
Okay, taarifa kwa umma. Kamati ya utendaji ya Yanga imechukua hatua ya kinidhamu ya kuwasimamisha wajumbe wawili wa kamati hiyo, Salim Rupia na Frenki Kamugisha, kuanzia leo tarehe 27 hadi hapo mkutano mkuu utakapofanya maamuzi kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Uamuzi huo umefikiwa leo baada ya kikao cha siku mbili mfululizo kilichofanyika Dar es Salaam kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 27 baada ya kutokea sintofahamu iliyopelekea mdhamini wa klabu hiyo kampuni ya GSM kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Pia kamati ya utendaji ya Yanga imepokea na kukubali maombi ya wajumbe watatu wa kamati hiyo kujiuzuru nafasi zao. Wajumbe hao ni Rogers Gumbo, Shija Richard pamoja na Saidi Kambi. Nafasi ya mjumbe wa kuchaguliwa itajazwa mara moja kwa mujibu wa ibara ya katiba ya Yanga. Wakati huo huo, kamati ya utendaji ya Yanga imewasilisha barua kwa kampuni ya GSM kujibu barua yao yenye kumbukumbu namba imetajwa hapo ya Machi 24 kuhusu kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Barua imewasilishwa baada ya maamuzi ya pamoja ya kikao cha kamati ya utendaji. Imetolewa na Dr. Mbete Mshindo Msola, mwenyekiti wa club, tarehe 27 mwezi wa 3 2020.
Au waliosimamishwa kusubiri mkutano mkuu. Tujadili wamesimamishwa kutokana nini kama
Hii sintofahamu
yani sintofahamu.
iliyo ambayo imewakumba Yanga kupelekea hii kadhia
Ambayo
iliyotokea hapa katikati hivi sasa hivi.
kwa nini hawajatuambia hiyo sintofahamu wao inahusu nini?
Yaani sijaelewa, unataka watuambie
Yaani kwenye barua yako hawajatuambia sababu ya wao kusimamishwa.
hiyo barua hiyo?
Si kamati ya utendaji hiyo?
Ah, okay.
Nao waliosimamishwa si wajumbe wa kamati ya utendaji?
Wajumbe hiyo kamati ya utendaji.
Sintofahamu inawahusu nini wao wajumbe wa kamati ya utendaji?
Inaona inawezekana wao ndio waliosababisha.
Wamesababishaje? Wali
Ndio sasa hayo ndio maswali sasa ambayo wao wangebidi waseme. Tumewasimamisha hawa kwa kosa la kinidhamu. Labda kosa la, kwa sababu pale imesema kwa sababu kwamba wamechukua hatua za kinidhamu, ina maana ni kosa la kinidhamu wewe.
Kwa kinidhamu, okay. Kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo, kwa sababu sisi hatukuwepo kwenye kamati ya utendaji, si ndio? Au mabwana pamoja na au wengine ambao nafikiri wameamua kujiuzuru walikuwa na hoja.
Inawezekana hao nao wangekula chuma hawa. Hao wamewahi hawa eh. Kwanza hiyo inawezekana hao wasingewahi kujiuzuru, nao walikuwa wanakula chuma.
Naona walikuwa wanakula chuma na wenyewe.
Ah, kwa hiyo wao wakaji wakawahi.
Wakawahi. Wao wakaona mieusho, si unajua kuna watu wengine ambao wanaingia kwenye hizi mambo wakiwa na nia njema tu, umeelewa? Alafu wakiona mieusho, mtu unajumlisha, yani mimi napata nini hapa?
Wanaamua kukaa pembeni.
Ni mambo mimi unakuta mtu kwa mfano yupo anafanya mambo yake, alafu inakuja mambo ya kuchafuana, kuaibishana.
Au sasa hawa
Mtu mstaarabu anaamua anafanya nini?
okay, anaamua kukaa.
Anaachana naye.
Okay, tetesi zinasemaje?
Pointi yangu
Habari zilizopo.
mimi kwamba hawa mabwana pamoja na hao
Walopigwa chuma.
waliopigwa chuma kwenye kikao cha kamati ya utendaji,
Ya utendaji. Ndio maamuzi yametolewa na kikao cha kamati ya utendaji.
kabla ya hii iko kikao ambacho kimefanya mao cha siku mbili. Kwenye kikao cha kamati ya utendaji hawa walikuwa wana hoja ambazo waliziwasilisha kwenye kikao rasmi cha kamati ya utendaji.
Kwenye kikao rasmi cha kamati ya utendaji. Kwa hiyo ndio kosa la kinidhamu hilo.
Ndio kosa la kinidhamu hilo
Sasa ile si ndio sehemu sahihi ya kuweza kujadiliana na kufikia mwafaka? Wangekuwa wamekuja kwenye media huku, anachofanya huyu sio sawa, anachofanya hivi sio nini, unajua zile, au wameitisha presi au kwenye mitandao tu mtu anaamua kusema bwana huyu mtu anachokifanya sio sahihi, afuate taratibu za utawala zinavyotaka labda na nini. Lakini kama walioji kwenye kikao cha kamati ya utendaji kutaka kujua, ina maana kwenye kikao halali baadhi ya mambo yanavyoenda.
cha kamati ya utendaji kutaka baadhi ya kulikuwa na shida gani?
Au inawezekana pengine Mtoa pesa hawataki, imebidi waambie bwana nyinyi inabidi mtoke, mjiuzuru au la tunaondoa.
Jana wewe kuwepo hapa.
Yeah.
Mimi jana nilikuwa nazungumzia sisi, bahati nzuri hivi vitu sio vigeni kwetu, si ndio?
Ndio maisha yetu ya mpira.
Ndio maisha yetu sisi kila siku hapa. Na mara nyingi watu huwa wanasahau. Umeelewa eh? Siku za nyuma hiki kilichotokea leo kwa wajumbe kujiuzuru wa kamati ya utendaji na wengine kupigwa chuma sio jambo geni. Ali Mayai Tembele, kama unakumbuka, Ali Mayai alikuwa mjumbe wa kuchaguliwa kamati ya utendaji.
Walipataga shinikizo moja.
Rudisha kumbukumbu nyuma, Ali akaamua kujiuzuru, kama unakumbuka.
Kina Ashimu.
Ashimu, Pressure,
Ashimu lakini ni pressure. Akaambia huyu hatumtaki.
Salumu Mkemi, kama una kumbukumbu nzuri, kama usahau, Mkemi alikuwa anahoji baadhi ya hoja ambazo zilikuwa zinaonekana kumgusa moja kwa moja wakati ule alikuwa kibopile wa Yanga Yusuf Manji.
Nakumbuka
Umeelewa? Baadhi ya wanachama wakawa wanahisi kwamba Manji ni mtu ambaye hataki kuhojiwa. Wakamuona kama mtu ambaye anakwenda kuwaharibia, kwamba Manji ukimhoji jambo ambalo linakwenda labda litamkasirisha,
ataamua.
ataisusa timu. Akishaisusa timu, ina maana timu itakuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo wakatengenezea mizengwe, wakatoka, wakawa pembeni, si ndio? Ili jambo limerudia tena.
Kuna ile ilikuwa tena ile ilikuwa shinikizo ngine mpaka wanaandika barua za kujiuzuru za mwisho wa siku. Nakumbuka ilikuwa ile lilikuwa wimbi lile lilikuwa limemuondoa hadi Mchunga lile.
Hiyo Nchunga hiyo ilikuwa baada ya kufunga goli 5, wakamfuata hadi nyumbani kwake kule kwenda kumfanyia vurugu na wakamtengenezesha pressure aandike ajiuzuru.
Si ndio ile, si ndio ilikuwa strategy kwanza ilikuwa wapunguzi wajumbe walikuwa wanatakiwa kujiuzulu ili akidi ipoteze, yani uongozi upoteze sifa.
Ipoteze ya
Umeelewa? Lakini watu wakajiuzulu, ikaonekana bado mwenyekiti yupo. Ndio ikabidi ile ipigishwe shoti ile goli 5, watu wakaenda kukaa pale, bwana hebu jiuzulu.
Jiuzuru. Kwa hiyo point yangu mimi hapa, umeelewa? Mimi bado pamoja nao kujiuzuru, ingawa kwenye nimeona taarifa zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba muda utaongea, muda utafika, na mimi nasimama pale pale, si ndio?
Taarifa zao sio muda utaongea.
Walikuwa na hoja au hawakuwa na hoja?
Wana hoja kwenye swala lao hilo.
Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa. Lakini sasa kwa namna inawezekana hoja yao imekuwa chanzo cha mtafaruku.
Kwa mfano sasa, hiyo ndio tatizo. Unajua kwenye masuala ya mpira haya kuna ambao nafikiri wewe ni mzoefu sana, si ndio? Na inapotokea mambo kama hayo, wakati mwingine ni vyema kuzungumza tu ukweli ili watu waelewe, kwa sababu huwa kwenye michakato yetu ya kuendesha vipindi tunazungumzia mashabiki, tushakuwahi kuwa define walio wengi ni watu ambao wanapenda timu, yani sio watu wanaopenda mpira, umeelewa? Kwa hiyo hata viongozi huwa wanatake advantage hiyo kwamba asilimia kubwa ya wanao support hivi vilabu ni mashabiki oya oya wa vilabu. Kwa hiyo wanajua mashabiki wao, akili yao mashabiki wao kwamba mtu fulani yupo ndo analipa mishahara, kwa sababu hizi taarifa zinatoka, analipa mishahara, anafanya hiki, anasajili.
Zinatoka.
Wao hawataki kusikia timu inafungwa at that particular time, si ndio? Timu ishinde, hawataki kujua timu inashindaje, as long as kuna mtu ambaye anatekea baadhi ya vitu. Wao kisha kupata ushindi, it's okay, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Lakini sisi watu wengine wachache tunataka kuona mustakabali wa kudumu wa Yanga kama club, kama taasisi, pasipo kuwepo fulani, si ndio?
Hivi Shafi, unafikiri kwa soka la Tanzania tunaweza tukafika mahala hapo kuona hizi klabu haswa hizi zenye kusimama yenyewe?
Isimame yenyewe. No, inawezekana pindi, inawezekana wakati gani unajua? Inawezekana pale ambapo ile kauli yako unaosemaga ile. Mimi bahati nzuri mimi sio mtu ambaye huwa nasahau. Wewe una kauli yako kwamba inapofika issue ya Simba na Yanga kila mtu anakuwa kwenye level moja.
Yani unaweza kukuta mwenye PhD, form 4, form 6, Profesa Ngumbalu, huyo Ngumbalu unajua hajaenda darasa moja unajua.
Profesa wote wanakuwa na
Lakini wanapoanza kudiscuss habari za Simba au habari za Yanga, uwezo wao wa kufikiri wote unakuwa level hii.
moja.
Na yeye anapewa nafasi vile vile ya kuongea.
Wewe unaweza kujiuliza huyu ana hadhi ya udaktari anaongea hivi. Umeelewa eh?
Umeelewa vizuri eh?
Huyu ana dhamana hii afu anaongea hivi kwa sababu tu Simba au Yanga.
Unajua inasababishwa na nini hiyo? Inasababishwa na kila mtu kwenye nafasi yake anakuwa na vipaumbele vyake. Kwa mfano, ukiwa politician unahitaji nini mwanasiasa? Unahitaji watu. Si ndio? Ukija society na Yanga automatically una watu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Ucheze ile wanasema kwenye muziki wanasemaje? Ucheze na biti yao.
Na biti.
Kwa hiyo wewe unaweza kawa unajua kabisa kwamba mimi, umeelewa?
Binti yao inaenda. Hawa ni wachezeshe kushoto kulia.
Kwa hiyo mimi nacheza na biti yao ili lengo langu la baadaye litimie.
Na biti yao. Piga so Litimie.
Umeelewa? Lakini hataki kwenda kufanya hivyo. Umenisoma? Kwa mfano kama wale mabwana ambao kwa mfano kama huyo nani bosi huyo nani anaitwa mmoja kati ya watu ambao wamejiuzuru.
Nani?
Si ndio?
Waliojiuzuru. Gumbo.
Gumbo kwa taarifa zangu ambazo nimezifanyia utafiti, umeelewa? Kwenye kikao cha kamati ya utendaji hakuwepo.
Hicho kilicholeta mtafaruku.
Hicho ambacho kileta mtafaruku hakuwepo.
Akushiriki.
Lakini wakati wa majina yanatolewa yale ya wale ambao walileta vurugu, jina lake limejumuishwa.
Yalivyokuwa yanapelekwa kwenye social media, hawa ndo hawamtaki tajiri au
Naye mwenyewe kajumuishwa. Sasa jiulize, kwa nini jina lake lilipelekwa? Ulikuwa ni mpango wa watu fulani watusumbua humu ndani.
wanatusumbua humu ndani.
Huyu pamoja na kutokuwepo tunamjumuisha ndani yake. Kwa mtu ambaye ni mwelewa, mtu ambaye ni smart, unajumlisha, unaona haya nini yote haya, mimi natoka niendelee na mambo yangu, si ndio? Hoja zao walizoweka mezani zisipuuziwe, hata kama umeamua kufanya nini kutoka, zijadiliwe. Zilikuwa na mashiko, hazikuwa na mashiko.
Inawezekana pengine, okay, tutakaporejea tutakwenda kuangalia hili. Kutoka kwa hao, kuondolewa kwa haya ndio inaweza ikawa suluhisho